Ambacho bado sijaondoka katika masuala hayo hayo ya kutekwa nyara, wakati ambapo yule Mkenya Boniface Mwangi ambao ni wanaharakati, Martha Karua na wengine walikwenda kule, lakini Boniface Mwangi amelizungumzia hili jana kwa uchungu akilia kuhusiana na yale ambayo alipitia. Na saa 24 zaidi bado waziri wetu wa masuala ya nje na masuala ya kigeni Musalia Mudavadi, wala serikali hii haijalizungumzia hilo. Ina maana gani wakati ambapo tunaendelea kusema kwamba tunahitaji utangamano na uwiano katika taifa hili na haki hizi za watu wetu zinanyanyaswa katika mataifa mengine?
Sasa tusijisumbue. Nafasi yetu rasmi ni kwamba yaliyofanyika kule Tanzania yalikuwa ni mambo mazuri sana kwa serikali. Wanaharakati hawakuwa na sababu ya kwenda kupeleka tabia yao mbaya kule, na kwa hivyo yale yote yaliyowakumba kule kiserikali kirasmi ni sawa. Kwa sababu hiyo hamna statement yoyote ambayo utatarajia kutoka kwake Musalia Mudavadi kama waziri wa masuala ya nchi za nje. Yeye Samia Suluhu tayari ashasema vijitu hivi kutoka Kenya vinakuja kutusumbua huko, viumbe hivi.
Viumbe.
Kwa hivyo la muhimu hapa ni kwamba nilimuona mbunge mmoja ambaye huwa anavaa kijikofia chingine akisema kwamba eti sasa yeye anaona kwamba hii activism ndio kitu inatusumbua sana, na yeye amefurahia sana jambo hilo. Kwa hivyo la muhimu hapa ni kwamba hauwezi kufurahia Mkenya mwenzako akidhulumiwa, haki zake zikikaidiwa, huwezi kufurahia.
Akidhulumiwa.
Lakini kwa sababu sisi tunapenda kuhakikisha kwamba haki za kibinadamu zinavunjwa, na hasa tumekubali hata nchi jirani zivunje haki hizo. Kumbuka ya kwamba sio Kenya peke yake, pale Uganda pia, sio Tanzania peke yao. Martha Karua alipokwenda kule Uganda karibu afungiwe huko, huko amekataza kuingia. Katika eneo hili letu la Afrika ya Mashariki inaonekana viongozi wamekubali kwamba ama wamekubaliana kwamba iwapo Mkenya atavuka huku mnyoroshe, iwapo Mtanzania atavuka huku mnyoroshe, iwapo Besigye atakuja Kenya mrejeshe, hata atekwe nyara arudishwe. Kwa hivyo la muhimu hapa ni kwamba kwa ujumla, hasa hata ile spirit ya East African Cooperation inaonekana haipo tena. Kama ipo, ipo kwa njia ya kwayo kwamba viongozi waliopo kwa sasa haja yao ni kujisitiri mamlakani na hasa kuhakikisha kwamba wanaelekea ama wanaelekea kuhakikisha kwamba haki za kibinadamu hazilindwi na nafasi ya uwanja wa siasa inapunguka kwa sehemu ya upinzani. Sasa hivi tunaona mpinzani mkuu wa Suluhu yuko mahakamani. Uganda mpinzani mkuu wa Museveni yuko mahakamani. Isiwe ajabu ya kwamba hata hapa Natembeya yuko mahakamani na wengine watakuwa pale kwa sababu ya kisiasa.
Hata hili. Right, kuna hilo ambalo Wakenya wengi wanasubiria kuona statement ya